This is Workers' Prayer.
Good morning, welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi, karibu kwa kipindi ya maombi ya wafanyakazi.
We cannot allow problems to make us forget the promises of God.
Tusiruhusu matatizo yatushawishi tusahau ahadi za Mungu.
Because why should the person think of giving up?
Mbona mtu afikirie kukata tamaa?
Why should the person say, "My life is like this, let me accept it"?
Kwa nini mtu aseme maisha yangu iko hivi niikubali?
Why the person has to say,
Kwa nini mtu aseme
"I did, but nothing changed"?
nimefanya lakini hakuna kilichobadilika?
If the person says they believe,
Ikiwa mtu anasema ameamini,
it means they forgot what God has promised.
ina maana walisahau kile Mungu alichoahidi.
We cannot allow the circumstances, the problems that happens to us
Hatufai kuruhusu matatizo ambayo yanatufata
to make us forget about the wonderful promises of God.
kutufanya tusahau ahadi za Mungu.
As for example, we see in the book of Jeremiah 29, verse number 11.
Kwa mfano, tunaona kwa Biblia kitabu cha Yeremia
"For I know the plans that I have for you,
anasema, nayajua mpango nilionayo kwako wewe, mpango
the plans of peace and not evil, to give you future and hope."
wa amani, sio wa uovu, kupa maisha ya usoni mema na siyo ya aibu.
This is a wonderful promise.
Ni ahadi mema,
But sometimes you forget about it when you go through problems
lakini wakati mwingine unaisahau unapopitia tatizo na unataka kukata tamaa,
and you want to give up. You want to even own that problem to say, "I'm like this because I'm not educated."
unataka kuikubali ya kuwa niko hivi kwa sababu sijasoma.
You want to own that problem to say, "I deserve to have this problem because I never went to school."
Unataka kuikubali hiyo hali kwa sababu unasema sikuwahi enda shuleni.
So you see now when you do that, you own that problem.
Unapofanya hivyo unaikubali, unasema hiyo tatizo ni yangu,
But that's not how it's supposed to happen.
lakini haifai kuwa hivyo.
You have to say, "But God promised this.
Unapaswa kusema ndio napitia hayo, lakini Mungu ameahidi haya kwa neno lake.
This is happening to me, but God promised to open the doors for me."
Ninapitia hii, lakini Mungu ameahidi kufungua milango.
And remembering the promises of God makes us to be strong.
Na unapokumbuka ahadi za Mungu utapata nguvu.
So remind yourself of the promises of God.
Kwa hivyo jikumbushe ahadi za Mungu.
Today already we reminded you of one.
Leo tayari tumekukumbusha ahadi moja ya Mungu.
Yeah. So I know the plans that I have for you.
Na yajua mpango nilionayo kwa ajili yako,
The plans to prosper you and not to harm.
Mpango ya kukufanikisha na sio ya kukuathiri.
Let's take a break. When we come back, let's pray for the workers.
Kwa hivyo tutachukua mpumziko mfupi, tunaporejea tutaombea wafanya.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.
When life becomes too hard to bear, leaving you overwhelmed and confused by the many problems that you face, why not turn to God in this time of trouble and hardship? Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Well, we are back now with a moment of prayer. As you see my glass of water.
Tumerejea na maombi ya wafanyakazi. Sasa ameshika kikombe ya maji mkononi.
Close your eyes.
Funga macho.
Oh, Holy Spirit, we call upon you right now based on the promises we find in your word. Sometimes we forget these promises because of the circumstances around us, because of the promise, the problems people they find themselves in, wanting even to give up, Wanting even to own those problems, to say, yes, I deserve to be going through this because I'm not educated. I deserve to have this problem because I from the background of the family that had nothing before. Why should we own the problems? No, we can't do that. That's why, Holy Spirit, we demand your promises rather to be fulfilled. The problems had already happened. Now we demand the promises to also take place. Bless the water here that we drink together with the workers, my Lord. And when you drink from this water, my Heavenly Father, give your people strength. Give your church strength to overcome. In Jesus Christ's name, amen.
Amina.
Drink your water, please.
Kunywa kutoka kwa maji yako,
And receive the strength of God.
Pokea nguvu kutoka kwa Mungu,
Receive the power that comes from Him
pokea uwezo unaotoka kwake,
to always remember His promise.
Uweze kukumbuka kila wakati ahadi zake.
May God bless you. Bye bye.
Mungu akubariki. Kwa heri, Tuonane kesho.
See you tomorrow.